Ndugu zangu, takriban kwa muda mrefu kidogo rais wetu ametuagiza kushughulika na swala la watumishi hewa. Watumishi hewa ni watumishi ambao wanaigharimu serikali kwa pesa nyingi, lakini hawaonekani wako wapi. Na mategemeo ya kuwa na watumishi hao ni kusaidia huduma ya maendeleo ya wananchi, kwa maana fulani anafanya kazi sehemu fulani ili kutatua changamoto ambazo wananchi wanakuwa nazo. Kwa watu hao wamekuwa wanalipwa pesa lakini hawapo. Sasa kwa muda mfupi ambao tumeifanyia kazi sisi kwenye mkoa wetu, current sasa hivi taarifa tulizonazo ni kwamba tuna zaidi ya watumishi 283 na zaidi ya bilioni 3 na milioni 664 zimetumika au zimepotea kwa mwamvuli wa watumishi hewa. Sasa leo mkoa wetu tumeamua twende hatua moja zaidi. Pesa hizi sio kwamba zilikuwa zimemwagwa kwenye mchanga au kwenye upepo au ziko hewani. Hapana. Mfumo unaonyesha pesa hii inatoka hazina kuingia kwenye akaunti ya mabenki na baada ya pale inatoka kwenye akaunti za benki kwenda kwa wahusika. Na sisi tumeorodhesha akaunti zote za watumishi wetu 283. Kuna NMB benki, kuna CRDB benki, kuna Community benki, kuna Da benki, ile benki ya wananchi. Kwa benki zote tumeziorodhesha, na benki hizi tunajua ndio zilikuwa zinapokea pesa kutoka hazina, lakini baada ya pale zinasambaza kwenye hizi akaunti ambazo sisi tunazo. Sasa kuna maswali yaliyopatikana kichwani mwangu yakanilazimu kufikiri hatua moja zaidi. Moja, inawezekanaje mtu ana zaidi ya miezi 80 amestaafu, mwingine ana miezi 70 alishafariki, maana yake hata kazi zake zimeshasitishwa, lakini bado anaingiziwa pesa kwenye akaunti. Kwa hiyo tumeitaka benki zote na nimeshawaandikia barua na nitawapa risiti nitawapa idadi ya pesa ambazo tunazidai karibia benki 6. Kwa moja, benki zisaidie serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kujua ni nani aliyekuwa anaingiza pesa kwenye hizi akaunti. Lakini la pili, benki isaidie serikali ya mkoa ni nani aliyekuwa anachukua hizi pesa kwenye hizi akaunti, kwa sababu tunafahamu hakuna akaunti yoyote ya benki unaweza kuitumia mtu tofauti na mhusika, na kila anayetumia ile akaunti anajulikana nani. Lakini jambo la tatu, kama hakuna aliyekuwa anachukua hizo pesa, maana yake hizi pesa zetu ziko benki, ninaziomba ndani ya siku 21 nizipate hizo pesa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Lakini mwisho, tunaomba akaunti zote ambazo tumeziandikia hizi benki zisitishwe kwanza kutumika, maana yake zifungwe kwanza. Hakuna transaction tunaoruhusu ifanyike kwenye hizi akaunti mpaka tumepata pesa za wananchi zaidi ya bilioni 3 na milioni 664. Na jumla ya benki ya NMB tunaidai bilioni 2 na milioni 867 laki 428 na 644. Jumla ya CRDB benki, watumishi wetu ambao wanaweka pesa kule au pesa ziko zinawekwa kule ni milioni 402 laki 329 888. NBC jumla ya milioni 141 laki 212 na shilingi 34. DCB ni jumla ya milioni 85 laki 1 na 1418 na Standard Chartered ni shilingi milioni 2 na 40,000. Community Bank ni shilingi milioni 166 laki 669 na senti 0. Kwa hizi pesa zote zilikuwa zinaingia kwenye hizo akaunti. Na kama pesa zilikuwa zinaingia kwenye hizo akaunti, maana yake kuna mtu alikuwa anazitoa. Kwa sisi benki wakituainishia kwamba aliyekuwa anachukua pesa kwenye akaunti hii ni bwana fulani, sisi huyo ni mara moja tunamkamata na kumweka ndani na kutaka pesa zetu azirudishe mara moja. Kama hakuna aliyekuwa anachukua, tunaamini pesa hizi zikiwa zinaingizwa kutoka hazina zinabaki benki. Kwa pesa hizo wazirudishe kwetu ili serikali iendelee na majukumu yake kama kawaida. Na ukienda kwenye ningekuwa bungeni ningesema landama, lakini ukienda kwenye mifano hapa, tawapeni mifano michache tu. Mathalan, kuna mtu mmoja Temeke huko ambaye yeye ni miezi 70, lakini akaunti yake iko NMB.
Hajulikani kituo alikuwa anafanya kazi kituo gani. Ni zaidi ya milioni 19,600,000 ambazo yeye alikuwa ananufaika nazo. Sasa watu wa namna hii, kuna mwingine hapa ni milioni 7, alishafariki ana muda mrefu, na tunafahamu pia utaratibu wa hata mtu akifa namna gani unalisi akaunti. Kwa sio kwamba tu mtu akifa leo akaunti yake na ziko taratibu pia za kukubalia nani aitumie ile akaunti na nini. Na watu wengine kama amestaafu miezi 80, huyu tayari na mafao yake ashafanya nini? Aishalipwa. Hiyo pesa ilikuwa inaingia kwenye akaunti ipi? Lengo nataka tubaini nani aliyekuwa anahusika kutoka wizara, kwa maana ya hazina, aliyekuwa anaingiza fedha, na kama alikuwa anaingiza fedha benki ni watu gani alikuwa anashirikiana nao, lakini mwisho wa siku ni watu gani walikuwa wanaitumia ile akaunti kwa ajili ya kuchukua pesa. Na sio tu hivyo, mnafahamu hata taratibu za ufunguaji wa akaunti sio taratibu nyepesi kivile. Yaani lazima taratibu zile ni ngumu kidogo za kumfanya mtu amiliki akaunti, hasa kwenye hizi benki nilizoweza kutaja. Hauwezi kuamka tu asubuhi kaenda, lazima una barua, uwe na barua yako ya mwajiri, ujulikane kwenye serikali yako ya mtaa, uwe na picha zako na kila kitu na signature zako zitarudiwa pale. Sasa sio jambo rahisi sana. Ingelikuwa kwamba pesa zetu za mshahara watu zinawekwa tu nje pale, kila mtu anapitia hapo, sawa, hajulikani aliyekuwa anafanya nini, anachukua. Lakini kwa mfumo wa benki, Makonda anaamini benki zitusaidie na zinajua nani aliyekuwa anachukua hizi pesa, na hizi pesa tunazitaka kwa ajili ya kurudisha maendeleo ya wananchi.